Rejea tena, dakika 18 zimeondoka tangu ilipotimia majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, hii ni SUAFM 101.1 ambayo inakuletea matangazo yake kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kinachopatikana katika mkoa wa Morogoro. Karibu sana tuweze kuungana pamoja. Mseto Moto imeanza tangu saa 10 za jioni, tamati inakuwa ni 12 kamili za jioni. Upo nami Edita Mloli, ambapo nitakuwa nawe katika dakika hizo ambazo tunazo mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Shiriki na mimi pia kupitia ujumbe wako mfupi 0766118585. Hiyo nambari ambayo unaweza kushirikiana na mimi kama utakuwa una swali kwa kile ambacho tunakizungumza. Nilikwambia hapo awali utakuwa na mgeni hapa na utamsikia kwa kile ambacho ameandaa kwa ajili yetu, hasa wewe kijana, hasa wewe mzazi, na utapata kujifunza mengi. Lakini kama utakuwa na swali lolote, basi utakuwa na nafasi ya kuweza kuuliza swali lako na likapata majibu hapa hapa kupitia SUAFM. Kwa hivyo karibu sana, usikae mbali na redio yako, mwalike pia ndugu jamaa na rafiki ili tuweze kwenda sambamba katika hichi ambacho tunacho kwa siku hii leo. Na mgeni tayari amekushafika hapa na tutazungumza mengi na yeye na utafahamu ni nini ambacho kimemfanya yeye kufika hapa na kuzungumza na Mtanzania yote yule ambaye anatusikiliza kupitia SUAFM. Karibu sana tuweze kwenda pamoja. Lakini karibu sana.
Asante.
Tukutambue. Mimi naweza nikakutambulisha, lakini isiwe sana kama ukijitambulisha mwenyewe itapendeza zaidi.
Sawa sawa. Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi naitwa kwa jina Sebastian Kingu. Natokea Dar es Salaam.
Ndio.
Tumeitikia wito wa chuo, tumekaribishwa kuja kuhudhuria kumbukizi, lakini vile vile huko Dar es Salaam natokea taasisi inaitwa Tanzania Pan African Investors Association.
Ndio. Yeah.
Tukasema tusije tu kwenye kumbukizi mikono mitupu, na si tuje na kitu ambacho angalau tutashare na vijana wa SUA.
Yeah. Karibu sana.
Asante.
Labda kwa kuanza tu tujue hii Tanzania Pan African Investors Association ni nini na inahusika na nini?
Sawa sawa kabisa. Kama ilivyo hii ni taasisi isiyo ya kiserikali, lakini tumefocus kwenye mambo ya uwekezaji, na hatuna association Tanzania ambayo inashughulika na uwekezaji.
Ndio.
Tunazo za biashara, zina promote biashara na vitu kama hivyo, na ndio maana sasa tuna tatizo moja kubwa. Ukimwambia Mtanzania wa kawaida, msomi na yule wa kijijini, kuwa hapa tumekaa watu wawili watatu, tuna kikao, tunamsubiri mwekezaji, mara nyingi yani kinachokuja kichwani aidha atakuja Mchina, Mzungu.
Ndio. Yeah.
Sisi wenyewe wa Tanzania tulishajitoa, na si kwamba tunaonewa, ni kweli hatuja, yani hapa tunapozungumzia uwekezaji ni kwenye ile ngazi kubwa.
Sisi hatuwezi kuwekeza. Ndio.
Kwa mfano sisi tu kwenye uwekezaji tunasema unapowekeza kwenye kiwango kuanzia bilioni 1 ya Tanzania kwenda mbele, bilioni 10, mradi wa bilioni 5, bilioni 10, yani huko sisi wa Tanzania tulikuwa hatupo.
Tumejitoa kabisa.
Hatukufukuzwa na serikali, sheria ya uwekezaji iko wazi, inaturuhusu, lakini sasa nadhani tulikuwa tumekwama mahali, ni uelewa tu.
Au hatuna uthubutu.
Tulikuwa hatuna uthubutu na vile vile ni uelewa. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kilitukwamisha sana ni namna ya kuweza kuwa na mitaji ya aina hii.
Ndio.
Sasa bahati mbaya hapa kwetu ndani hatuna, lakini mitaji ya uwekezaji ya aina hii ipo nje na inaweza kwenda nchi yoyote. Na hata sisi hapa ndani kuna modality tunaweza tukajipanga tukamobilize mtaji.
Ndio.
Kwa hiyo hii TAPAIA sasa tunakuja kuondoa hiyo dhana kwa vitendo. Na programu tuliyoipanga tukaona sasa tulenge vijana. Tulenge vijana kwa sababu na huko kwa vijana hasa tunataka tushiriki kwenye swala la kutatua tatizo la ajira.
Yeah.
Bahati nzuri Wizara ya Kilimo tumekuwa na vikao nao kwenye ile program ya BBT. Wametukaribisha na sisi tuone tunaweza kufanya nini kucomplement, yani BBT sio kwamba sisi tunayo tufanye kama wao.
Yeah.
Lakini vile vile hapa SUA tuna wenzetu wa SUGECO, na wao wanafanya kitu kama hicho.
Lakini sisi kidogo tuna kitu tumekuja kidogo kipya kidogo.
Tofauti.
Kwa hiyo makusudi yetu makubwa ni kuwafanya vijana wetu sasa wasio tu ule ujasiriamali wa kawaida ule wa SIDO type, unaishia kwenye mradi unasindika sijui kitu gani juisi, unaishia SIDO. Hapa tunataka tukiweka viwanda kama vya nguo na nini, ndio tumelenga uwekezaji wa aina hii.